Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tulikuwa tunaelezea kisa cha ashabu janna, watu wa shamba hili, shamba kubwa, shamba ambalo Mwenyezi Mungu amepiga mfano katika Surat Al Qalam, watu ambao walioasi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutoa haki ya Mwenyezi Mungu katika shamba lile, kama alivyokuwa akifanya mzee wao. Mwenyezi Mungu akawatia adabu kwa kuliteketeza shamba lao lote, halafu ikafuatia majuto kwa wote na kulaumiana, na huku wakisema kwamba tumefanya makosa makubwa, tulikuwa tumekiuka mipaka, tulikuwa madhalim, lakini sasa na Mola wetu mlezi anatuneemesha kwa kila kitu, hasa akatupokea kwa radhi zake, akatukubalia tauba yetu. Na inasemekana mufassirin, kisa hakijaeleza kwamba Mwenyezi Mungu akawaghufiria, akatubu alaihim, ataba alaihim, alafu la hajataja isipokuwa tu maneno yalivyokuja na namna alivyokuwa akijuta na i'tiraf bil khati'a, ku'tarif na kukiri kosa lako ni hatua ya mwanzo kabisa katika hatua ya mtu kupata kusamehewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema kisa kama hicho kimekuja katika sura Al-Kahf. Matokeo ya kisa hichi katika sura hii na sura Al-Kahf ni kwamba mashamba yote yameteketezwa. Kisa cha watu wawili, mmoja mu'min na mmoja asiamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa dua ya yule aliyeamini akasababisha shamba la yule yote kuteketea. Huku fatafa alaiha taifu min rabbik, na kule katika sura ya sura Al-Kahf kule Mwenyezi Mungu kasema nini? Kasema wa uhita bithamarihi, yakateketezwa matunda yake. Alihata, kuzungukwa. Unajua kizunguka kitu maana yake iko under your control, katika control yako. Mara hii hapa uhita bithamarihi fa asbaha, uhita bithamarihi, bas maana yake nini? Yeye yule kasema asa Mwenyezi Mungu anipe bora kuliko shamba lako, kitalu chako, na wewe kwako yeye akushushie mvua iliyokali na kugeuka ardhi tupu inayoteleza, saada saidan zalaqa. Na inaonyesha ikiwa hii ndio dua aliomba na yakateketezwa, ilikuwa hata maji yake yakadidimia, au yusbiha ma huwa ghaura, yakadidimia, wala tastatia lahu talaba, itakuwa nini? Huwezi kuyapata maji yamshakwenda zake, shamba litateketea. Namna gani imeteketea katika shamba hili la huyu mtu asimwamini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu kasema nini? Wa uhita bithamarihi, wa uhita bithamarihi, yakateketezwa matunda yake. Samar uhita, yani imezungukwa. Fatafa alaiha taifun min rabbik, imetokea tukio kutoka Mola wako. Sasa tena ukiawili wewe, ilitokea moto ikaunguzwa, ilitokea sijui nini, ilitokea kimbunga, ilitokea nini, itakuwa tawili. Mufassirini wanataamak katika hivi au hivi, lakini mwisho sema Allahu alam. Lakini fatafa alaiha taifu min rabbik, na hapa wa uhita bithamarihi, yote imeteketezwa. Hapa imetaja shamba, hapa imetaja thamar, matunda yake. Kwa hivyo uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi, majuto ya huyu alikuwa akipindua pindua viganja vyake tu. Unajua mtu akiharibikiwa na jambo akapiga makofi. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, kwa ile mali aliyotumia, gharama alizotia katika shamba lake, katika kitalu chake. Sasa hivi tena wahiya khawiyatun ala urushiha, miti imebwagika juu ya chanja zake. Khawiyatun ala urushiha bimaana nini?
Kila kitu kimeteketea. Na hii khawiyat ala urushiha imetumika hapa katika Surati Kahf, na imetumika karajulun mu'min aliyotazama, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, shamba lote kavu, shamba lilokufa halina chochote, halina miti, halina chochote. Khawiyatun ala urushiha, tabir ya kuonesha namna gani ardhi tupu, haina mazao yote wala shamba. Halafu basa ikawa kama nini, shamba lisiokuwa na chochote nini, wa uhita bithamari ile yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha, ikawa halafu wayaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Majuto yake huyu anajuta baada ya kuteketeza shamba lake, hapa narudi kwa Mola wake, ya laitani, ya laiti mimi nisingelimshirikisha Mwenyezi Mungu na yeyote. Ina maana huyu mtu katubu hapa eh? Lakini shamba lishateketea. Kule amesema nini? Kama tulivyoona, tutaelezea sasa, tutasoma baadaye. Alafu kasema nini? Na Mwenyezi Mungu asema lam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, hakuna yeyote wala kundi lolote linaweza kumsaidia ghairi Allah. Wama kana muntasira, mwenyewe hawezi kujisaidia. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq, huko ulinzi wote ni wa mwenyewe Mwenyezi Mungu subhanallah, wa haki tu. Kwa hivyo ukitizama huyu mtu kajuta, eh? Kajuta kwa namna gani alipopoteza mali zake, sasa hivi anajuta, yalete singelimshirikisha Mwenyezi Mungu. Majuto ya watu wa pepo katika Surat Al-Qalam wamesema nini baada ya kusema kwamba tumenyimwa, bal nahnu mahrumun, na baada ya kulaumiana wamesema kitu cha mwanzo, subhana rabbina, wamerudi kwa Mola wao kwa kumtakasa ewe uliotakasika, Mola wetu uliotuneemesha. Rabbina ni Mola wetu mlezi uliotupa kila aina ya neema, basi sisi tulikuwa kosa, sisi kwa kosa. Subhana rabbina inna kunna dhalimin, tulikuwa madhalim sisi kwa kufanya jambo hilo, tumedhulumu haki ya wale watu ambao waliostahiki kupewa kutokana na mali yetu tulikuwa nayo katika masala ya zaka, katika masala ya nini, utoe haqullah fiha, haki ya Mwenyezi Mungu ndani ya nini, ndani ya shamba lile. Wamesema subhana rabbina inna kunna taghin, at-tughyan, inna kunna dhalimin, tulikuwa madhalim na wamepitisha dhulma. Na baada ya kulaumiana wakasema ni ya wailana, majuto yetu, annadam, ya halakuna, ya wailana ni halak na maangamizi, ole wetu kwa Mola wetu, hakika inna kunna taghin. Imepindukia dhulma ile ikazidi mipaka mpaka ikatumika neno taghin, at-tughyan wa-tughyan, kukiuka mipaka yote, ukaingia katika dhulma. Kuna taghin wa taghut, ni watu waliovuka mipaka. Hata taghut wanasema mashetani, kwa sababu nini? Wamepindukia katika tughyanihim. Man tagha, mwenye kufanya dhulma na kukiuka mipaka katika kila jambo la Mwenyezi Mungu, katika kila amrisho la Mola anavuka mipaka na anafanya maasi, wanakuwa man tagha. Wa tughyan sifa fulan ya kuwa nini? Dhulma, kuvuka mipaka kukubwa. Kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun, wanarudi kwa Mola wao. Na kauli inatumika hapa dhalimin, dhulma, taghin, kuvuka mipaka. Sasa hapa ila rabbina raghibun, nini maana raghibun? Hakika sasa hivi asa Mwenyezi Mungu, na mtu anayemwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia asa, huenda Allah aka bimaana kwamba kwa rehma za Mwenyezi Mungu muombaji huyu hamrejeshi nyuma bure bure, kwa sifa za Mwenyezi Mungu na rehma zake alati wasi'at kulla shay, imekiuka imeziba kila jambo rehma za Mwenyezi Mungu. Alafu mtu anarudi akasema asa rabbuna, huenda Mola wetu an yubdilana, akatubadilishia khaira minha, inna ila rabbina raghibun. Anaposema inna ila rabbina raghibun, raghba manake nini? Raghiba shay fihi ahabbahu, amelipenda jambo, wa aradahu, akalitaka, Wa harasa alayhi, akashikilia kila njia alipate au alifanye hirs, wa tamaa fihi, na kana tamaa kwamba atakipata. Hii ndio maana yake raghb, yarghab wa yarghab fi, na kuna yarghabu an. Yarghabu an, kukikataa kitu, kukipuuza, kukichukia, kukikimbia, hukitaki. Lakini yarghabu fi wa yarghabu shay, anakitaka kitu. Kwa hivyo utaona kwamba katika Qur'ani limetumika neno hili katika masala ya raghba. Utaona kama imesema waman yarghabu an. Ukiona yarghab, tizama kinachofuatia, kuna fi au an. Wa yarghabu waman yarghab an millati Ibrahima, na yule mtu asiyetaka kufata mwenendo wa Nabii Ibrahim, huwa alislam. Man yarghab an, anaichukia akakaa mbali nayo, an millati Ibrahima, mtu huyo imekuwa illa man safiha nafsa, amejifanya nafsi yake mpumbavu. Naam, na alhali Mwenyezi Mungu laqad istafainahu duniani, istafainahu fi dunya, ama huko tena fi al-akhirati min as-salihin, katika watu wema. Yarghab. Kwa hivyo imetumika neno hili yarghabu nini? Qul qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, alipokuwa anahojiana na babake, babangu, amini, ingia katika dini, wacha kufanya masanamu, wacha kunini kulingania watu katika ushirikina. Alafu baba mtu kakasirika naye katika Surat Maryam, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, unachukia. Sasa kwa hivyo anapomwambia Mwenyezi Mungu mtume wake, anapomwambia nini, fa idha faraghta fansab, pania sasa. Ukishamaliza kazi yote sasa hivi uwe wakati wako kwa ajili ya ibada ya Mola wako. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, irghab, yani uwe unamtaka na umkusudie na unampenda na unataka kwa kila njia ujisogeze kwa Mola wako, farghab. Naona kwa hivyo na utaikuta katika haya fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, anaambiwa Zakaria, wa aslahna lahu zawja, tukamtengezea mkewe innahum kanu, yeye na mkewe na mtoto wao Yahya, innahum kanu yusari'una fil khairat, wanajitahidi na kwenda mbio katika kufanya mambo ya kheri. Wayad'unana, na wanatuomba sisi, raghaban wa rahba, raghaban wa rahba. Tazama neno raghban, kabla hatujaingia kutazama raghibun nini maana yake, tutazame zile aya zilizotaja neno hili Wayad'una, na wanatuomba raghaban wa rahba, tam'an wa khawfan. Aya nyingine khawfan wa tam'an, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan, ndio hii rahaba, ruhub ile khof shadid wa raghaba yale kutaka kitu kwa nguvu na hamu nacho lazima nikipate, hiyo ndio raghaba. Kwa hivyo wanamuomba, wayad'una, na watuomba sisi. Mwenyezi Mungu anatuelezea namna gani hawa Yahya, Zakaria na mkewe walivyokuwa wakijitahidi katika nini, kutaka kujikurubisha kwa Mola wao na kumpenda Mola wao na kunyenyekea kwa Mola wao. Wayad'una na raghaban wa rahba. Haya mambo mawili lazima yaende pamoja, alkhawf warraja, khawf wa tama, raghban wa rahba, lazima yaende pamoja. Lazima uwe na hofu usije ukatoa motoni, na uwe na nini, kwamba matumaini makubwa kwa Mwenyezi Mungu, najisogeza kwako, najua kwamba kwa rehema zako utanipokea, unipe radhi zako na unitie peponi. Na hiyo ndio maana ina ila rabbina raghibun, hiyo imepindukia alinaba pia, na maanake nini? Wanarudi kwa Mola wao. Kwa hivyo wanataka kurudi kwa Mola wao. Kwa hivyo subhana rabbina inna kunna dhalimin, ya wailana inna kunna taghin, tumevuka mipaka. Asa rabbuna yubdina khaira minha inna ila rabbina raghibun. Sasa hapa baada ya kusha kuelezea kwamba wao wametubu, na kwa maneno haya Mwenyezi Mungu kakuachia mwenyewe ufahamu rehema za Mwenyezi Mungu zikoje, kakuachia mwenyewe upime kwamba ikiwa mtu anarudi kama hivi na katoa adabu kwa kitu hajakifanya, lakini azma yao ilikuwa kubwa, na wakajuta wakakiri makosa yao na wakanyenyekea na kwamba tunarudi kwako Mola, itakuwa nini jawabu kama si rehema za Mwenyezi Mungu na kutakabal minhum na kupata tauba min Allah. Kawacha hivyo.
Sasa ikiwa hili jambo hili duniani linakutokezea kwa mtu, ile azima yako kwamba tumekusudia tusiwape maskini leo tufanye sisi. Sababu hebu adhabu itakuwa vipi basi duniani ikiwa hili utalitaja hili? Kadhalika aladhab, kadhalika aladhab. Namna hivi ndivyo inakuwa mateso yetu na adhabu zetu kwa waja na mengi mengine. Hii moja katika mifano ya adhabu, ka mfano wa dhalika, hilo hili mfano ka hapa kafi ina maana nini? Kuna mifano mingi ya adhabu katika magonjwa, katika kuteketeza mali, katika kupoteza watoto, katika kupoteza siha, katika mambo chungu zima, kadhalika aladhabu. Lakini hii adhabu yapi ya duniani? Adhabu ishi nini? Mali yako iteketee, upoteze vitu vyote vyenye thamani kwa kweli, madhara ya duniani tu, basi hilo dogo, hilo dogo, poteza roho. Lakini je, baada ya kupoteza roho na hali Mwenyezi Mungu yuko yuradhi na wewe, itakuwa hali gani? Si maisha ya milele ya starehe? Basi adhabu katika dunia si chochote, linganisha nini? Wala adhabu al-akhirati akbar, bora adhabu hii ya duniani. Utaona uchungu kutoa mali ya sehemu kadha katika pasenti yako, lakini wewe adhabu yake utaiweza duniani tu kitoa adabu. Huyu katoa, hawa wametoa adabu familia, kadhalika aladhab. Lakini ndo duniani tena ndogo, lakini kwa wewe unapoishi duniani mwenye kupenda starehe za dunia utaliona kubwa, hakuna adhabu kama hiyo. La, kuna huku kubwa, wala adhabu al-akhirati akbar. Basi nini, watu hawa hawezi kupima na kujua adhabu ya akhira kulinganisha na adhabu ya duniani. Lau kanu yaalamu, lau wangelikuwa nini wanajua. Kadhalika aladhab, kadhalika aladhab, wal adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Law kanu ya'lamuna, na'am, law kanu ya'lamuna anna adhab al-akhirati akbar ma sana'u ma yasna'un, wangelikuwa wanajua kwamba adhabu ya akhira kubwa zaidi, basi wasingelifanya walioyafanya hawa, au sivyo? Wasingelifanya. Law kanu ya'lamuna yale ma bakhilu bi amwalihim, kwa ule ubakhili waliofanya kwa mali zao, wangelijua mateso yake, basi wasingelifanya hivyo. Lau wangelikuwa wanajua kwamba Mwenyezi Mungu akipitisha sheria yake, idha sharaa amran, jambo lolote lile, inama yushari'u limaslahatina, anapoweka sheria hizi na mwenendo fulani anataka kwa ajili ya maslaha yetu. Lau kanu ya'lamun, lau kanu ya'lamun, na maana kubwa sana hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama hadithi ya Mtume sasa inavyosema, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Anasema hakuna siku inayopita, ma min yawmin, wanapoamka asubuhi watu, siku ikaanza, yusbihu al-ibad, waja wanapoamka katika siku mpya, basi kila siku katika siku mpya, illa malakani yanzilani, malaika wawili wanashuka. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja wapo anasema Allahumma, ya Mola, a'ti munfiqan khalafa, mpe yule mwenye kutoa katika njia yako ya Rab, mpe mengineyo yafuatilie kutokana na kile alichokitoa apate zaidi. Khalafa yakhlufu ma ata, hiyo inamrejea tena jingine baada ya kutoa kile. Mpe nini? Mpe khairi. Na mwingine malaika ya pili, wa yaqulu al-akhar allahumma ati mumsikan talafa, mpe yule mwenye kuzuia asotaka kutoa uharibifu, talaf, iharibike mali yake, iteketee, iungue, ifanye iteketeze. Ati mumsikan talafa. Hii hadithi muttafaqun alayh, Bukhari na Muslim. Kwa hivyo hii dalili ya kuonesha kwamba anayetoa hapotezi kwa maslaha yake. Lau kanu ya'lamun, lau kanu ya'lamun. Kadhalika al'adhab wal 'adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Utakuja kujua wakati gani? Utapokwenda katika kaburi ndio utapojua. Anasema siku moja na waliporudi katika vita wa Siffin, Ali ibn Abi Talib na masahaba walipita katika makaburi, Fi al-Kufa. Anasema alizuru makaburi pamoja na ashabi, kisha akasema ya ahli al-ghurba, ya ahli turba na mengi mengineyo. Akasema ahli al-ghurba, mko pala pageni kabisa, sio mlipozoea mkastarehe na wake zenu na watoto wenu na mali zenu, mko katika makani gharibu. Ndio Sayyidina Ali ibn al-Hussein Zain al-Abidin, mtoto wa al-Hussein Zain al-Abidin, huyu Sajjad pia anaitwa, katunga shairi zuri sana, Laisa al-Gharib, maneno beti kama 940, lakini mwanzo wake naanza laisa al-gharibu gharibu shami wal yamani, inma al-ghariba gharibu al-lahdi wal kafan. Mgeni gharibu, mtu mgeni si mgeni wa kwenda Sham au kwenda Yemen. Gharibu yule mtu anapokuwa katika nini, katika mwanandani na kavishwa sanda lake, huyo ndo kweli anaenda kuishi katika maisha ya gharibu. Na hii ndio kama alivyosema Sayyidina Ali katika maneno haya, anaitwa ya ahli al-ghurba wa ya ahli turba, enyi ahli wa mazingira ya mchanga na udongo, mahali pahala pa wahsha pa kutisha, ya ahli al-ghurba. Anaambia khabiruna, anasema Sayyidina Ali, tuambieni jamani, huko mlipo, bima wajadtum, hayo mliyopata, wanukhbirukum bima taraktum, na sisi tutakwambieni yale mlioyaacha huko. Tuambieni yale yanokupateni, na sisi tutakwambieni yale mlioyaacha huko. Akasema amma amwalukum allati taraktumuha, mali zenu mlizoziacha, faqad qusimat, ishagawiwa. Wa amma buyutukum allati sakantumuha, na majumba yenu mlikuwa mkiyakaa, washayatumuha, na mkajenga uzuri mkatengeneza, basi anasema faqad sukinat, mshakaliwa na wengineo. Wa amma nisaukum, na wake zenu mlioacha nyuma, faqad nukihat, wamshaolewa. Haya ndio yalikuwa kwetu sisi, lakini kwenu nyinyi yako nini? Akageuka akasema wallahi thumma wallahi. Akageukia masahaba akaambia, wakala wallahi law udhina li ahli alqubur, wangelipewa idhina hawa watu wa makaburi an yatakallamu, waseme tu, basi laqalu inna khaira zadi taqwa, inna khaira zadi attaqwa. Kheri, jambo lolote lilokuwa bora kuliko chochote kile cha kuchukua katika safari yako, provisions unavyohitajia katika safari ndefu, basi ucha Mungu. Basi inna fa inna khair fatazawadu watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, kama ilivyokuja katika aya. Watasema wangelifufuliwa, wakasema je, mnasemaje? Ha, huku bwana safari ndefu na tuvichukua vyote havitoshi. Khaira zad, vitu vya safari unavyohitajia, mahitaji yako ya safari ndefu, basi taqwa. Kwa hivyo hapa hawa watu walivyosema kwamba inna kunna taghin, atughi tumesema kuvuka mipaka, rebellious transgressors, wana exceed the limit. Hawa taghin, lakini wamerudi kwa Mola wao ili nini? Mwenyezi Mungu awasamehe. Wameshaiona adhabu ndogo kama ilivyotokezea, wakadhalika aladhab. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anawafundisha watu kwamba la adhabu al-akhiratu akbar wala adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun, lau ungelikuwa wanajua. Kwa hivyo na adhabu ya akhira inaanza baada ya kufa tu mtu kwenye kaburi. Hapo ndo tutapojua kwamba yale aliyokosa akafanya makosa katika dunia kwa kuacha haki ya Mwenyezi Mungu kuitoa, hapo ndo tupoona majuto yake. Lakini kwa upande mwingine, ikiwa mtu anatekeleza akatumia akili yake kwa maslaha ya maisha ya huko, akatengeneza akafanya islah mpaka anarudi kwa Mola wake akiwa naye radhin anhu, basi huyu mtu atakuwa min almuttaqin. Inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin na'im.
Inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Inna hakika lilmuttaqin, kuna innal muttaqina, hakika wale wacha Mungu. Lakini li hii lamu ya mwanzo kitu wanachokimiliki hao muttaqin, vitu vyao wanavyomiliki. Inna lilmuttaqin, watapata, watakuwa nayo muttaqin, watapata inda rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Na hapa min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, inaweza kuwa duniani, lakini ushafika katika malakuti la katika janna huko kuna kwa inda tena, india inafanya kazi huko kwake mwenyewe Mola, inda rabbihim, hata inakupa maana kwamba umeshasogea karibu na starehe alizoziweka kwa alioandalia watu wanaostahiki, minal muttaqina, katika wacha Mungu. Imefahamika hapa eh? Kila neno lina maana yake. Inna litashdid watawkid, kutilia nguvu. Inna li itakuwa na wao na miliki vyao wenyewe, lile lamu ya mwanzo lamu lilmulkia. Inna lilmuttaqina, watapata hawa wacha Mungu, inda rabbihim, kutokana kwa Mola wao huko huko peponi huko. Inda rabbihim watapata nini? Jannati naim, watapata mabustani. Hapa limetumika tena jannat, linganisha jannati ya wale hawakuwa na takwa walipowanyima watu jannat, ashabu janna. Lakini je, janna hii moja na jannati waliowekewa muttaqina, wangelikuwa muttaqin tokea mwanzo, basi wangelikuwa lazima itokezee visa vya kuonesha wenye kupinga na kuacha uchamungu, wakapitiwa adabu wakarudi kwa Mola wao, basi wao wanakumbushwa hao na wengineo kwamba inna lilmuttaqina, wajue kwamba wacha Mungu inda rabbihim, wakisharudi kwa Mola wao basi huko inda rabbihim watapata jannati naim. Achana na janna ya ashabu janna, janna moja tu ya duniani simari yote yateketea, huko hakuna kuteketea kitu, huko maisha milele, jannati yenye neema za kila aina, sio neema tu, naim bali jannati naim, janna kila neema Mwenyezi Mungu alioandalia watu wa peponi. Lilmuttaqina, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannati naim, watapata jannat, mabustani ya kila aina na neema za kila aina. Halafu Allah anasema ikiwa ni hivyo, na hii aya moja inatosha kuipa nini kinyume na yale yaliyotokezea katika aya zote hizi, majuto yao, nia zao zilipokuwa mbaya, wakateketezwa, wakaona matokeo yake, wakarudi kwa Mola wao kwa maneno mazito mazito ya kutaka nini? Kusamehewa. Na Mwenyezi Mungu inshallah amekuwa amewasamehe. Lakini sasa basi baina hawa na hawa wanaambiwa inna lilmuttaqina, wale watakaorithi na kupewa wale muttaqina wacha Mungu, inda rabbihim, kwa Mola wao, kwa kutekeleza yale maamrisho yake Mwenyezi Mungu, wana jannati naim. Sasa basi baada ya visa hivi anauliza hapa, wale washirikina wasiotaka kuamini wakawa nini? Taghin na taghut, ashabu tughyan, dhulma na kupita mipaka katika kila jambo. Afanajalu almuslimina kalmujrimin, hal hivyo kwani fa basi fa naj'al, mambo matatu hapo ukirepresent kila neno hal manake je hivyo, fa basi, baada ya kueleza yote haya juu, naj'alu tutafanya, tunajalia almuslimina waislamu ka mfano wa almujrimina waovu, hawa watakuwa sawa hawa hivyo tutajalia hawa kwa vile mnavyosema nyie washirikina, kwa vile mnavyoona kwamba nyie bora kuliko waumini, mkaona kwamba hakuna moto, hakuna pepo, hakuna kufufuliwa, na hata kama tutafufuliwa tupewe vyote hivi duniani bora kuliko nyinyi, halafu huku tupewe vibaya, la, pia hata huko tutakuwa bora kuliko nyinyi. Hiyo ndo hoja yao. Hivyo kweli tutajalia muslimina sasa na mujrimin wafanye ijramu yao, wafanye uovu wao, halafu kisha wapewe kule. La wallah, almujrimina waovu, wakosefu, sinners, wana commit sins, madhambi, wicked people, wana do evils, wanafanya maovu ya kila aina. Hawa mujrimina, criminals, crime Jarima, crime, jarima. Na kwa hivyo criminal, yule mtu mwenye kufanya jarima, mujrim, ndio mtu mkosefu, is guilty. Kwa hivyo haya maneno haya yote yanaleta maana mujrim, mujrimina. Hakika mujrimina hawezi kuwa sawa na nini, na Islam. Sasa hizi hoja anazitoa Mwenyezi Mungu baada ya kueleza kisa chote, hal hivyo fa basi naj'alu, tutafanya almuslimina kalmujrimin. Lau mulahadha hina mdogo ukinotice hapa kwamba hapa akasema nini, inna lilmuttaqina, hataja watu wenye takwa, Waislamu hali ya juu kabisa waliopita stage zote wakafika katika stage ya taqwa na ihsan, inna lilmuttaqina fi jannati, halafu ghafla hataja almuslimin. Kwa hiyo sema afanajalu almuttaqina, ili story iendelee kwa muttaqina, afanajalu almuttaqina kalmujrimin. Swala kujiuliza mtu, sio kwa nini sio hivyo? Amesema afanajalu almuslimina. Hii adna ya hali ya chini kabisa ya unyenyekevu kwa muslim kwanza, kabla hajafika muumin ukawa muttaqi, Stage ya chini basi watastarehe, wamenyenyekea, wametii, wametekeleza maamrisho ya Allah, kwa sababu Islam ni kinachotakikana ili kuweza kupata pepo Mwenyezi Mungu. Kuna mambo lazima uyatekeleze, 1, 2, 3, 4, 5. Mambo haya ukitaka kuyajua, katazame Sura Al-Furqan ambayo tumesoma leo, yale mambo wanayofanya Ibadur Rahman. Tazama Surat Al-Ma'arij, khuliqa insan halua idha massahu sharru jazua idha massahu khairu manua illa isipokuwa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisail wal mahrum, wanasali wanatoa zaka, walladhina min adhabi rabbihim mushfiqun, wanaogopa adhabu ya akhira, in adhab rabbihim ghair ma'mun, walladhina hum lifurujihim hafidhun shahadatihim qaimun. Mambo chungu zima yametajwa zile sababu ambazo zinamtaka mtu akitekeleza mambo haya anaingia peponi. Ama ukitazama katika Dhariyat tena stage ya muhsinin hao kanu qalila min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Stage ya juu wanatoa kwa wingi, wanasali usiku sana, wanaomba maghfira katika wakati wa suhur, wanasali usiku sana, walikuwa kilala kidogo tu. Hizi sifa za